Yes, bwana, ni time ya kuzungumza michezo ndani ya kamera ya Carrymastory TV, sehemu pekee ambayo unapata kupata story zile ambazo zina trend kuhusu entertainment ya Tanzania, lakini kuhusu sport pia. Tupo na GEOF Lea, moja kati ya brother yetu ambaye ukizungumza wale watu ambao wamekuwa wakitoa yale maono yao kuhusu soka la Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla, ni moja kati ya wachambuzi ambao tunao kwenye nchi yetu ya Tanzania kuhusu kuyazungumzia masuala yanayohusu soka. Brother Jeff, uko poa ndugu yangu?
Mambo vipi?
Mungu anasaidia.
Tunamshukuru Mungu aisee.
Najua tupo kwenye wiki ambayo ina mambo mengi sana. Kwanza tumetoka kwenye weekend ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Robo fainali ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika, Tanzania tukiwa na timu mbili ambazo zinashiriki. Matokeo ya timu zetu kwa hapa nyumbani sio mazuri sana wala sio mabaya sana. Simba Sports walikwenda kupoteza dhidi ya Al Ahly, lakini Young Africans walisuluhu dhidi ya Mamelodi Sundowns pale Benjamin Mkapa, wote wakicheza. Timu zinaelekea ugenini. Simba atakuwa Cairo, lakini South Africa pale Young Africans watakuwa pia na Mamelodi Sundowns siku ya Ijumaa. Tuanzie kwenye michezo hii ambayo imechezwa hapa Dar es Salaam. Jeff, jicho lako ambavyo limetazama, tukianza na mchezo wa Simba ambao ulikuwa mchezo ambao ulitangulia.
Ya, kwanza mimi sikubaliani na wewe unaposema kwamba matokeo sio mazuri wala sio mabaya. Nadhani matokeo sio mazuri kwa sababu hakuna timu ya Tanzania imeshinda. Unajua kushangilia sare knowing kwamba hauna nafasi kwenye mechi ya ugenini, sidhani kama hiyo ni kitu kizuri. Kwa hivyo fate ya Yanga in my opinion iko kama ya Simba tu, as long as wanakutana na giant wa Afrika ambaye malengo yake sio hata kufuzu nusu finali, malengo yake ni kubeba kombe. Kwa hiyo it's delaying the inevitable kwamba sawa, hapa nyumbani it was a draw, lakini Mamelodi Sundowns wamehuzunika na hiyo draw kwa sababu wao hawana nyumbani wala ugenini, wanatazamia kushinda mechi kokote pale. Kwa hivyo in my opinion zile mechi hazikwenda in our favor kwa sababu we also Yanga walipaki basi, walikuwa hawachezi kwa ile freedom ambayo tumeizoea, na ukiwaona Yanga wanacheza kwa mfano kwenye mechi zetu hapa ama kwenye Confederation last season haikuwa kama hivi ambavyo tumeweza kuona. Kwa hivyo nadhani sikubaliani na wewe unaposema kwamba matokeo yalikuwa mazuri na sio mazuri. Kwangu mimi hayakuwa mazuri kabisa kwetu.
Kwa upande wako, yani aliyetoa sare na huyo aliyepoteza wote ni sawa?
Outcome ni ile ile as long as wote watakwamia hapa hapa. Kama kuna yoyote atafuzu kwenda hatua inayofuata, then tunaweza tukarudi kusema yes, that draw was good, lakini mimi sitegemei hilo litokee.
Sasa kwa jinsi ambavyo umetazama hii michezo, game ya Simba, mechi ya Yanga, kile ambacho kinaenda kufanyika pale Cairo, kuna kitu gani yani ambacho umekiona kwa Simba ambacho inatakiwa kifanyie kazi labda, au pia upande wa Yanga kuna kitu gani ambacho kuna namna inaweza ikatokea labda wakapata hayo matokeo kwenye mechi hizo za ugenini?
Kwa mfano Simba ni ngumu, kwanza wanacheza na bingwa mtetezi, quality ya Ahli kila mmoja anaifahamu, na kazi imekuwa nyepesi kwao kwa sababu wameshashinda ugenini hapa ambako ni nyumbani kwetu. Kwa hivyo hawana pressure kubwa sana, hasa ukizingatia kwamba inajulikana kabisa level ama class ya Simba ni tofauti na class ya Ahli. Lakini hata ukiangalia upande wa pili ambako Yanga anaenda kucheza na Mamelodi, Sundowns ndio timu bora ya Afrika kwa sasa hivi as we speak. Unapozungumzia timu ambayo kwenye madirisha mawili ya usajili, dirisha kubwa na ile la Januari, Sundowns ndio klabu pekee ambayo imetumia zaidi ya dola milioni 1 kwa kumnunua mchezaji, kwa kununua wachezaji. Kwa hivyo timu ya namna hiyo haiwezi kuwa na malengo ya robo finali tu au nusu finali. Na kwa bahati mbaya, unajua ile African football food chain ilivyo, kuna klabu kama sisi kwamba tunafurahia robo finali, tuna malengo kwamba bwana nataka nivuke tu nifike nusu, lakini kuna wenzetu ambao it's winning or nothing, yani ashinde kikombe ama hajafanya kitu chochote, na hizo ndio standards ambazo wenzetu wamejiwekea. So it's important na sisi tujiwekee hizo standards, tusianze kufurahia draw, yani tunatakiwa tu aim kwamba bwana Sundowns anakuja hapa tucheze naye tumfunge, au kama anatufunga yeye basi, lakini aone kwamba sisi kuna kitu tumefanya, sio kucheza looking for a draw na kujaribu kusema kwamba hayo ni matokeo mazuri. Kwa hivyo in my opinion tucheze kwa level yetu kwamba as it is sasa hivi sisi hatuna class. Hata ikitokea kwamba Simba ameshinda na Yanga wameshinda, tutazungumza kwamba ni bahati. Tutazungumza kwa nini Ahli hakushinda, kwa nini Sundowns hakushinda.
Umeelewa? Lakini mpaka hapa tulikofika sio padogo. Kwa hivyo tunahitaji uwekezaji zaidi, tunahitaji ambitions zaidi, tunahitaji kupandisha standards zetu and maybe tutafika, kwa sababu hata Sundowns 15 years ago hawakuwa hapa walipo, lakini hizo 15 years ago walikuwa bora kuliko Simba na Yanga. Walichofanya ni kuongeza tu pale ambako walikuwa. So that's where we have to aim hata sisi, kwa sababu ukiangalia kwa mfano Simba sasa hivi, ukiongea na baadhi ya viongozi wa Simba anaweza kuambia, oh, sijui kwenda kuscout mchezaji hapa gharama hizi. Ndio gharama za kuwa klabu kubwa hizo. Ukimsikia Gamondi anakwambia, oh, Sundowns wamesajili mchezaji kwa dola milioni hizi, sisi tumesajili wachezaji wawili free agents. You can't compete with watu ambao wanatumia mamilioni afu unategemea free agents. Kwa hivyo huo ndio ukweli.
Yeah. Simba amecheza robo fainali kwa zaidi ya mara 4 na watu wengi wamekuwa wakitazama kwamba sasa Simba pengine sasa hivi alitakiwa atafute namna ya kuvuka robo fainali na sio kubaki pale, lakini bado inaonekana ni tatizo kwa Simba.
No, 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 no. Sikiliza nikwambie. Unajua kuna vitu ni rahisi kuvizungumza na kuna vitu unavitazama kwa uhalisia wake, right? Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa kirahisi rahisi ni mpira wa Tanzania. Mpira wa Tanzania unazungumzwa kirahisi rahisi kuliko uhalisia wake, kwa sababu look at it this way. Kuna klabu kama inaitwa Asante Kotoko leo. Sawa? Asante Kotoko ukiangalia kwenye profile yao wana nusu fainali 10 za mashindano mbalimbali ya Afrika kwa ngazi ya vilabu. Leo hii Asante Kotoko wako wapi?
Hawajulikani
Hawajulikani waliko. That's what I'm telling you kwamba kuna hiyo unavyosema wewe kwamba mara tano watu wanaona tayari imeshatosha, bado haitoshi kufikia standards za watu ambao leo hii hata hawapo. Kwa hivyo Simba anatakiwa kwanza aanze kufikiria kuwafikia kina Ashanti, kina Asante Kotoko ambao leo hii unaposema robo finali mara tano, do you know Ahli ameingia robo finali mara ngapi? Hakuingia mara tano kabla wakati huo anajenga ufalme wake.
kabla hajafika nusu na fainali.
Umeelewa? Kwa hiyo hata Mamelodi Sundowns ndio sasa hivi unazungumza, lakini hizo robo finali wanazo za kutosha. Kwa hivyo haitoshi tu kusema kwamba eti Simba robo finali sasa imetosha. No, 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 no. Wanahitaji robo finali nyingine tano ili watengeneze sasa kwamba bwana, we've been there na sasa sisi ni timu ambayo we can proudly. Huwezi kuvuka tu nusu finali hivi hivi kwa kusema tu kwamba nishacheza mara nne sasa inatosha. Angalia wachezaji wa Simba leo, kikosi cha Simba it's more inferior kuliko wakati wamefika robo finali mara ya kwanza na mara ya pili. They had a better squad. Kwa hivyo na football kwa bahati mbaya tuko katika zama ambazo football inakwenda kasi. Umeelewa? Yaani unaweza, just the other day kulikuwa na klabu kama Enyimba. Ukizungumza miaka kuanzia 2004 mpaka 2010, Enyimba was one of the biggest clubs in Africa, lakini leo hawapo. Na wamewahi kubeba na kombe lenyewe hilo. Sawa, walikuwa wanakuja kucheza na Simba hapa lakini hawako kokote. Kwa hivyo unaposema kwamba Simba wamefika robo finali mara tano, who told you zinatosha? Kuna watu wamefika robo finali mara 10. Do you know Wydad ana robo finali ngapi? Raja Casablanca robo finali ngapi? Huyu Orlando Pirates ana robo finali ngapi? You know? So nadhani hizo kusema kwamba robo finali tano ama sita ama nne haitoshi bado. Yani unahitaji kujitengeneza zaidi katika historia yako as a football club mpaka uweze kuwafikia hawa ambao leo hii tuna discuss kama Giants of Africa.
Kwa ujumla, kwa kauli yako Jeff, ni kwamba itokee miujiza, lakini huoni klabu ya Tanzania
Yani sisi bado muda wetu, na mimi siwezi kuona aibu kulisema hilo. Maana unajua kuna watu leo hii wanaona kama kutamka kwamba Yanga inakwenda kufungwa na Mamelodi au Simba inakwenda kufungwa na Ahly ni kama dhambi vile, au ni kama kumkaribisha Muislamu chakula wakati unajua kafunga, ama ni kama uhaini vile. Sio dhambi, uwezo wetu ni mdogo bado. Na uzuri ushahidi upo kwenye maneno yetu wenyewe tunazungumza. Leo hii Yanga wanafurahia draw. Sundowns yani kuna mashabiki leo hii ukienda wanakuambia bana, nimeangalia ile mechi nikagundua wachezaji wetu hawakuwa katika kiwango chao. Umeelewa? Hakika kuna watu huko wanafurahia. Kwa hivyo you have to wait until wachezaji hawa wasipokuwa katika kiwango chao ndio nyinyi mfurahie. So we are happy kwamba last year Yanga walifika finali. We are happy hivyo unavyosema kwamba Simba wamefika robo finali tano, lakini bado unahitaji zaidi ya hiki. Unahitaji zaidi ya hiki kwa sababu look at it this way, angalia kwa mfano wachezaji wetu bora wanavyokwenda kwenye timu zingine na nini kinatokea. Chama alikwenda Morocco, Tuisila Kisinda alikwenda Morocco, Fiston Abdulrazak alikwenda Morocco. Wote hawa ni wachezaji walikuwa wanafanya vizuri hapa. Louis Miquissone alikwenda Ahli.
Nini kikatokea? That shows you kwamba sisi hapa, of course kuna anomalies na fluke zile kwamba umefanya hivi mpaka itokee mara kwa mara kwa mara ndio tutasema kwamba now you belong to this stage. As it is, bado sisi we don't belong to this stage kwa sababu kama kwa mfano tu timu kama Wydad na Raja Casablanca wangekomaa kidogo, leo hii klabu zetu zisingekuwa hapa. Na hizi ni klabu ambazo hata kama tunaziita sleeping giants, kazi ambayo wanatakiwa kuifanya ili waamke sio kubwa kama sisi ambao utakuwa unatolea mfano kifo na usingizi.
Kuna sehemu ndogo tu wanataka wajibusti warudi kwenye ubora wao.
Exactly, ndio hicho ninachokwambia. Kwa hivyo sio mimi, kwa maoni yangu naona sisi bado hatujafikia hiyo hatua. Na wewe you can imagine kwamba leo hii tunaingiza watu uwanjani bure kwa sababu tu ya hiyo robo finali. Kama sisi tungekuwa tuna timu za kufika hiyo nusu finali ingekuwaje? Kwa hivyo utafika huo muda ambao kweli mtu unaiangalia Simba, unaiangalia Yanga, unasema yes, you guys belong here na huu ni wakati wenu na tunaamini kwamba mtafanya vizuri. As it is ni bahati na mategemeo ya vitu vingine zaidi ya uhalisia ambao tunaujua.
Lakini sio msimu huu kuitafuta nusu finali.
No, hata sio msimu ujao ama baada ya hapo, ni muda zaidi ya hapo, kwa sababu hawa kina Ahly kina Wydad walichukua muda, Mamelodi Sundowns wamechukua muda. Unajua Sundowns waliwahi kufika fainali ya kombe la Afrika miaka ya 2000 mwanzoni, lakini hawakuwa moja kati ya klabu kubwa barani Afrika wakati huo, umeelewa? So hata leo hii angalia miaka ambayo Mamelodi Sundowns wamechukua, more than 10 years. Hatusemi kwamba Simba na Yanga lazima zichukue huo muda, lakini it's the test of time ambayo hauna budi kuisimamisha kwa sababu yani kuipitia, na ndio kama vile watu wanavyosema kwamba anayetaka pepo sharti afe. Huwezi ukawa unataka pepo afu unaogopa kutangulia kuifikia hiyo pepo. Kwa hivyo hata sisi with time tutafika huko, tusitake kuruka mbele ya mahali ambako tulipo kwa kuamini kwamba kuna kitu tunastahili, wakati bado kabisa kuna wenzetu ambao as it is wanastahili kuliko sisi.
Yeah. Brother Jeff, mimi nakushukuru ndugu yangu, nilitaka tuyatazame kidogo tu haya ambayo yanakwenda kuelekea kutokea kwenye robo finali ya pili kule South Africa, lakini kule Misri. Nadhani pia watazamaji wetu watakuwa wamepata kitu kutoka kwako.
Shukrani sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.